Jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, wewe uliye Bwana Mwokozi wangu, tumaini langu, mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaipandia madhabahu yako kwa jina lako Yesu peke yako uliye Bwana, uliye Mwokozi, uliye tumaini langu Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uwe pamoja nasi mwaminifu. Ninaomba Roho Mtakatifu niongoze sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia neno lako. Katika jina la Yesu ninaharibu kila mitandao ya adui, ninaifyeka katikati ya madhabahu iliyo kinyume. Mwaminifu haina nafasi, na alika uwepo wako na nguvu na ukuu wako Bwana. Tawala Baba na kutumiliki uweza wako na nguvu zako na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uwe pamoja nami kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Kati ya kitu ambacho kinasumbua watu katika utumishi ni mazingira ambayo watu hawaelewi maana yake nini juu ya habari ya ulinzi. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ana ulinzi unaojitosheleza. Kwa hiyo ukikaa kwenye mazingira ambayo huwezi ukaamini ulinzi wa Mungu, ni matokeo ambayo yatakupa fearance, yatakupa mazingira ambayo yatakuwa sio ya kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kinahitaji na maana kuwa nacho wewe uliye mwana wa Mungu, au kujifunza kwa wewe ambaye sio mwana wa Mungu, lakini na wewe unataka kuingia kwenye uwana wa Mungu, ni habari ya ulinzi, jinsi Mungu anavyoweka ulinzi kwako. Waefeso 6 ule mstari wa 11, neno linaeleza wazi juu ya habari ya kuvaa silaha. Kwa nini inaeleza wazi? Inaeleza hivi: vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzishinda zile nani za shetani. Kwa hiyo kama Waefeso inaeleza hivyo, ni kwamba ni rahisi wewe ukivaa silaha. Nimesema silaha hauvai wakati wewe hujaokoka, lazima uokoke, kwa sababu silaha hawavai wanadini ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ananiambia kwa nini? Kwa sababu Yesu alivyokuwa nakuja hapa, hakuja na kitu kingine. Alichojia hapa duniani, alijia ili uokoke. Kwa hiyo watu wengi wanajaribu kuchanganya mambo. Kwa nini? Kwa sababu ndicho alicholeta Yesu. Yesu alileta uokovu. Kwa hiyo kama alileta uokovu, ina maana uokovu huo umeambatana na mambo mengi ambayo ni ya ulinzi. Na ndio maana neno linasema kwenye Waefeso, linaeleza wazi kwamba kwa Waefeso 6 ule mstari wa 11 inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa nini kuzipinga? Kwa sababu ukishavaa silaha hakuna kitu ambacho kitakachokuchezea, iwe katika ulimwengu wa roho, iwe katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu vita vyetu, Waefeso kishuka hapo chini, si vya damu na nyama. Kwa hiyo kama si vya damu na nyama, kwa ni vya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ni ulimwengu wa roho, lazima ufike mahali ujue kwamba maana yake nini juu ya habari ya ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa ulinzi bure. Kama tumepewa ulinzi bure, lazima ufike mahali ujue maana yake nini juu ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaelewi maana yake nini juu ya ulinzi. Ulinzi anaozungumza Mungu ni ulinzi ambao kwenye afya yako. Ulinzi anaozungumza Mungu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuru. Ulinzi anaozungumza Mungu ni ulinzi ambao haulinganishwi na ulinzi wowote duniani. Kwa nini? Kwa sababu ni ulinzi ambao ni wa pekee, ni ulinzi ambao hayupo mwingine mwenye nao, wala tajiri wala mfalme yoyote, haupo. Ulinzi alionao Mungu ni ulinzi ambao haulinganishi na ulinzi wowote duniani.
Haulinganishi na ulinzi wowote, iwe Marekani, iwe wapi. Ni ulinzi ambao haufananishi na kitu chochote. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenye maisha yako. Mungu ndiye anayeweka. Mungu ndiye anayeweka ulinzi. Mungu ndiye anayefanya kwamba kifanyike hivi. Yaani kwa nini anafanya? Kwa sababu hafanyi kwa jinsi ya kufanya, lakini yeye anaweza kaachia gap ambapo usiwe nayo. Ulinzi ukawa umetoweka. Kwa nini? Kwa sababu tu umeachia matokeo jinsi ambavyo Mungu anahitaji kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ulinzi wake ukawa wa Mungu, Mungu akamwacha, haupo. Lakini masharti yake uokoke. Kama hujaokoka, ulinzi huna huo ulinzi. Ni ulinzi wa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo nimesema akiitwa Paulo wakati tayari ameokoka, alibadilishiwa mpaka jina. Kwa sababu ya kubadilishiwa mpaka jina, kwa ulinzi wake ulikuwa ni thabiti. Ndio maana wakimpeleka gerezani alikuwa wala hajali. Anasema mimi lazima ujumbe ufike. Lakini kabla hajawa Paulo alivyokuwa Sauli, ina maana muda wote alikuwa anatafuta watu waliookoka. Na watu hawaelewani, kwa sababu Mungu amemleta Yesu ili watu waokoke. Yaani alicholeta Yesu duniani ni wokovu. Kama hizi dini alizikuta, lakini zilikuwa ndani yake hazina uokovu. Kwa hiyo kama hazina uokovu, ina maana hazina msaada wa kumsaidia mtu, mpaka aje mwenye msaada afe, azaliwe mara ya pili, ili na wewe uzaliwe mara ya pili, kwa sababu Yesu alikuwepo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwepo. Ukisoma neno la Mungu linaeleza wazi kwamba wakiwa wanaumba mwanadamu, Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini alikuwa anasema tufanye mtu kwa mfano wetu? Kwa sababu Yesu alikuwepo na Roho Mtakatifu alikuwepo. Ndio maana ni katika utatu, katika Roho Mtakatifu. Kwa anapoamua kwamba kuzaliwa mara ya pili, ina maana ni matokeo ambayo alete ndani ya mtu, kwamba mtu akitoka tu mbinguni akashuka, yani watu hawatamwamini, na mpaka azaliwe kwa Bikira Mariamu, ili akifika hapa alelewe, apewe desturi zote za kidini, lakini ghafla anaokwepa, anakuta tena hayupo kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa sababu neno la Mungu ukisoma kwenye Isaya 62, Isaya 62 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwa nini unashindwa kuelewa ulinzi wa Mungu? Neno linasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.